Hili itakuja kuwa ni tatizo, alafu itakuja onekana kwamba kwa sababu tunapofanya haya mambo tusitizame tu skuli za mjini, tutizame skuli za mashamba ambazo zina changamoto sana. Na hapa mjini palivyo, upatikanaji wa ZBC si nzuri sana.
Wale watoto pengine washakaa wanasubiri, lakini ikijaonekana haisikilikani, kesho hakai tena. Kwa hivyo sasa tuwaombe watusaidie. Kwa upande wetu sisi watatusaidia dozi gani au kitu gani chengine kitakachoweza kusaidia kwa ajili ya watoto na wao wasije wakakosa kabisa, kwa sababu aibu ni tatizo ni moja, isije kwa wao kule wanakimbia na wanaona mambo mazuri mjini magharibi pale.
Mheshimiwa, si rahisi. Yaani humo darasani tunafanya, tunacheza, tunafanya, hata tukiwapata watoto tabani. Sikwambii mtu anaangalia kwenye TV.
Kama kutakuwa na uwezekano, tupange madarasa yetu yale, hususan ya mitihani, basi tujitahidi kuyapangia utaratibu mzuri, ikiwa ni wa kutoa maswali, mzee akaleta majibu kama kushasema bosi.
Msaada na maamuzi kutoka serikali kuu watusaidie kutokana na mazingira yetu ya Pemba, tutafanyaje ili kuwasaidia wanafunzi wetu, kwa sababu isije ikawa kule wao wanaona kwamba wanapiga vipindi tu TV, television, lakini huku kwetu havifiki wala havisikiki. Ukienda kisiwani kule Kokota sijui wapi, pengine wenye TV wawili au watatu.